Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtazamaji wa Mtoro TV, kwa moyo mkunjufu, bashasha na afya njema, tumekusudia, tumedhamiria na safari ndio hii. Hapa nilipo nipo katika wilaya ya Kasulu, magharibi kabisa mwa Tanzania, Kigoma hapa, mwisho wa reli. Ile safari ya kuelekea katika mti mkuu kama vile ambavyo tulikuambia katika vipindi mbalimbali vilivyopita, safari imeiva na sasa tumeingia Kasulu. Niko hapa, niko nyumbani kwa mama mzazi, mama yake Omari, ama niseme mama dokta, ndio nyumbani kwake hapa. Nyumba ni hii ambayo unaiona hapa ni nyumba namba 11 katika mtaa huu wa Sido ambapo sisi tumefika hapa. Lengo la kufika hapa kupata mawili matatu ya muhusuyo Dr. Omar Bihizi. Kumbuka yote hii ni safari ya kuelekea mti mkuu ambao kwa Tanzania unapatikana sehemu mbili tu. Nazungumzia Kigoma ambapo ndio tuko hapa. Lakini pia huu mti mkuu unapatikana katika ukanda wa pwani, nikizungumzia kule visiwa vya marashi ya karafuu kisiwani Pemba. Hii ni nyumba namba 11. Nyumba namba 11 katika mtaa wa Sido, manispaa ya Kigoma, ambapo ndipo mama mzazi wa Dr. Omar Bihizi anaishi katika nyumba hii. Safari yetu ya kuelekea Kigoma imetimia. Tumefika hapa na tutapata mawili matatu kutoka kwa mama mzazi wa Dr. Omar Bihizi. Mama anasemaje kuhusu mwanae? Vipindi kadhaa vilivyopita nyuma nilifanya interview na Dr. Omar Bihizi mwenyewe na mengi alinieleza. Nyuma ya kamera yuko Jafari Chings. Msimamizi wa haya kuhakikisha kwamba unayapata katika ubora wa hali ya juu ni director wetu Abeid Ramadhani Mbonda. Msaidizi wa kamera yuko Zuberi Abdallah ama Zuberi mwana wa Kisure. Meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Mimi ni Sheikh Mungia, niko hapa katika wilaya hii ya Kasulu Kigoma hapa. Mwisho wa reli hupenda kuvita hivyo. Sheikh bin Mungia ndio mimi. Sasa tuangalie nini ambacho tutakipata ndani kwa mama huyu. Naam, mtazamaji wa Mtoro TV, sasa niko ndani hapa na pembeni yangu hapa niko na mama mzazi wa Dr. Omari Bihizi. Yote hii ni katika kile ambacho tulikuahidi na sasa tunafanya kwa vitendo. Lengo kukuonyesha, kukufundisha, kukuelimisha. Hii ni kufuatia mwendelezo wa vipindi vyetu vya tiba na afya ambavyo vinaendeshwa na studio ya Mtoro TV, lakini pia kukufanya wewe mwenyewe uweze kujitibu vile ambavyo tabibu wangu Dr. Omari Bihizi anatoa maelekezo hatua kwa hatua. Huu ni mwendelezo wa safari. Hapa karibuni tulikuwa tuko jiji la Dodoma. Tumetoka Dodoma na sasa safari imeiva kweli, tuko mwisho wa reli Kigoma huku. Kipindi kikihisaniwa na Kabongo Power. Nyuma kamera yuko Jafari Chings. Kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Abdallah. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Mimi ni msimulizi wako Sheikh Mungia. Safari ya kuelekea katika mti mkuu. Narudia, ni mti mkuu, sio mti wa mkuyu wala sio mti mkubwa. Mama, shikamoo.
Hapa nzuri.
Habari za siku? Tumefika hapa Kasulu.
Karibuni,
Asante sana, tunashukuru mama kufika hapa. Watazamaji hawa wanataka wakufahamu.
karibuni sana.
Wewe ndio mama mzazi wa Dr. Omari Bihizi?
Ndiyo,
Jina lako labda kwa faida waweze kukufahamu.
jina langu ni Fatuma Mchala,
Na Bihizi ni mwanao wangapi mama?
mwanao wa pili.
Maelezo ya mama, Dr. Omari Bihizi ni mwanae wa pili kutoka katika tumbo lake. Lakini mengi uliyosikia katika interview ambayo nilifanya naye katika kipindi cha mgeni wetu wakati tunamtambulisha rasmi Dr. Bihizi. Katika moja ya mambo ambayo niliweza kuongea na mwanao, kilichomfanya akaingia kwenye utabibu. Mwanao alikuwa ni fundi umeme wa magari, lakini akaamua kutoka kwenye umeme wa magari kuingia kwenye tiba hizi za asili ili kuwanusuru watu wenye matatizo mbalimbali.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo
Na moja kitu ambacho yeye katika maelezo yake alikizungumza, wewe ulikuwa unaumwa
sana,
na hiki kitu kilimuumiza sana yeye, akaamua kuingia porini kufanya anachoweza, kuingia kwa tabibu huyu, kuingia kwa huyu, ili kufundishwa dawa hii inatibu kitu hiki.
ndiyo.
Na labda wewe ukiwa kama mzazi, mara tu baada ya kujua mwanao ameingia kwenye fani hii ya utabibu, anatoka kwenye fani hii ya umeme wa magari, mzazi kama mzazi ulilibebaje hili?
Niliona ni sawa tu afanye hiyo kazi, maana aliniokoa na mimi.
Na kwa mara ya kwanza nakwambia mama, nataka nikutibu kwa mkono wangu. Hili jambo hukuona kwamba labda kama vile ana sio kweli?
Alinitibu vizuri.
Ndiyo. Ulilipokeaje kwa haraka tu wakati unajua mwanao hakuwa kwenye fani hizo?
Niliona ati huyu mwanangu kwa kweli amenisaidia.
Mm. Mm.
Aendelee na kazi hiyo.
Mm. Na katika moja ya changamoto ambazo mnakuwa mnapitia wazazi, labda tuseme visa na mikasa ambavyo tunakuwa navyo sisi watoto wenu, labda mwanao toka umemzaa mpaka amekuwa na amebadilisha tiba kutoka ufundi kuwa sasa tabibu, kipi ambacho wewe kilikuwa kinakukera kwa mtoto wako? Labda kitu gani ulikuwa ukimweleza hiki anakuwa mbishi mbishi kukifanya, ama alikuwa anapenda sana kufanya kitu fulani?
Hamna, yeye alitoka tu shuleni hakufuatia tena, alikaa baadaye akaondoka Dar es Salaam.
Mm. Mm.
Alipoenda huko akahangaika akahangaika, baadaye ndo akaja hapa akasema mimi nataka niwe dokta.
Ndiyo. Sawa.
Ngoja kwanza nikutibu mama, ukipona tu tayari nitakuwa dokta mkubwa.
Mm. Mm.
Wala hakuhangaisha kusema eti nini na nini.
Mm. Na maelezo haya ni ishara tosha kwamba hata baba yake ambaye alikuwa ni mume wako, kwamba na yeye alimpa moyo kwamba fanya mwanangu hili utafanikiwa. Hamkuwa mnalumbana wewe na babake kwamba mtoto asiingie kwenye fani hiyo, mtoto asiingie kwenye fani hiyo?
Hatukurumbana. Baadaye yeye baba yake baadaye Mungu alimchukua.
Mm. Ndiyo.
Wala hatukurumbana sana.
Mm.
Tuliona tu afanye hiyo kazi, maana hamna mwingine dokta hapa.
Mm.
Akawa peke yake. Sasa na mwingine tena anataka kufanya tena hivyo hivyo.
Mm.
Na anataka kuiga tena, huyo mtoto ameenda mjini, yule amekuja kufungua.
Yeye naye alifundishwa, alipitia kwa Dr. Bihizi ama kwa ni mmoja wa wanafunzi wake.
Ndio.
Mtazamaji wa Mtoro TV, kama hivi ambavyo unaisikia kauli ya mama hii kwamba katika familia hii hawana tabibu, bali Dr. Bihizi ndo amekuwa tabibu wa kwanza, lakini naye kupitia mkono wake, kama hivi ambavyo anataka ujitibu wewe mwenyewe, bado anaendelea kuwafundisha watu waendelee kujitibu ama na wao wawe matabibu, kwa sababu afya ni mtaji, lakini kuumwa ni suna, kama vile ambavyo kauli mbiu yetu ilivyo. Nirejea kukwambia kipindi bora kabisa hiki cha tiba na afya kinadhaminiwa na Kabongo Power, ambaye ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Wenzangu nao hapa hatua kwa hatua tukiwa tunaendelea kukujuza na mama mzazi wa Dr. Bihizi. Tuko naye hapa. Huu ni uthibitisho kwamba tupo Kasulu, Kigoma, hapa mwisho wa reli. Mama mwanao sasa ni tabibu. Changamoto nyingi anakutana nazo kwa watu mbalimbali, aidha wagonjwa ama wazima, wengine wanamtakia heri, wengine hawamtakii heri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ukiwa kama mzazi, labda nini kauli yako kwa mwanao?
Mimi tunaotaka Mungu amsaidie aendelee na kazi.
Ugeni umekuingilia hapa ghafla asubuhi ya leo, ukaona timu nzima utegemea anakuja mwanao peke yake, lakini hakuja peke yake, amekuja na timu nzima.
Alikuwa
Ukushtuka?
nimeshituka kusema yani hata kusema
Mama anakuja na wenzangu huko.
tukashituka kusema tumepata wageni wengi.
Labda kwa kumalizia tu mama, ungependa mwanao neno gani alishike kutoka kwako kwenye kinywa chako mwenyewe? Tamka mwenyewe ashike neno gani mwanao Omar Bihizi?
Nani yeye atashika hilo hilo la uganga, hilo hilo la dogita.
Mm. Mm.
Sasa atapata lingine wapi?
Mm.
Yeye ameshapenda udogita, ni huo huo. Mungu amjalie atibu, aendelee, wote wapone watu
Mm. Na jumla wako wangapi?
wapi
Yaani umewazaa wangapi jumla watoto wako wote?
wote. Ni saa 10.
Okay.
Ila
Na mpaka sasa una wajukuu wangapi?
mmoja itoka wengi.
Mama amewazaa watoto 10. Kina Omari Bihizi wako 10 hawa. Wa kike ni wangapi mama labda?
Wa kike ni watatu.
Wa kike watatu, wa kiume 7. Lakini pia amecheka hapa mama ana wajukuu.
Wengi.
Maana akitaniwa na wajukuu zake, huyu atamwita mchumba, huyu atamwita mke wangu, huyu atamwita hivi.
Wengine naona.
Kila mmoja atakuwa anamwita katika namna ambayo yeye mwenyewe inamfurahisha mpaka idadi ya wajukuu wake kwa haraka hivi hawezi kuwa nayo. Haya ni mafupi tu na machache ambayo nimekuletea kutoka katika kipindi hiki maalum kupitia Tiba na Afya tukisaniwa na Kabongo Power. Nikushukuru kuweza kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Hii ni safari ya Kigoma. Tumelikita hapa. Tupo sasa katika kukuletea mfululizo wa safari yetu ya kuelekea katika mti mkuu. Dr. Bihizi anasema mti mkuu Tanzania uko sehemu mbili tu, Kigoma na Pemba. Hauko sehemu nyingine.
Tutakuonyesha mti mkuu, kamera zitakitwa pale ya mti mkuu utayaona, kama kuna maajabu ya mti mkuu utayaona, kama kuna magome ya mti mkuu utayaona, kama vile ambavyo tumekuonyesha hapo awali. Wenzangu nyuma ya kamera ni Zuberi Abdallah, lakini akisaidiana na kamera namba 1 Jafari Chings. Msimamizi wa haya ni Abeid Ramadhani Mbonda. Mshirika mwenzetu ni Darsa TV ambaye tuko naye hapa, lakini pia bila kumsahau mwenyeji wetu Dr. Omari Bihizi ambaye na kwa mbali sasa namuona Dr. Mashallah, karibu Dr.
Asante sana.
Tukiwa tunamalizia hapa naona unatokea kumbe katika familia umeacha kidogo wawili watatu ambao nao wanapitia tiba.
Mashaallah.
Mmoja tayari anafungua kituo na
Sahihi, sahihi. Ni kwamba baada ya kusoma, baada ya kuwa nimeona mama yangu anatatizika na haya maradhi, kwa nilichokifanya nikachukua nani, juhudi na hamasa ya kwenda kwa matabibu mbalimbali kusoma.
ndio ndio Tayib.
Lengo na makusudio, nikishapata elimu, kwanza nimfanyie mamangu matibabu. Baada ya hapo pia na wale walioko nyuma yangu, bi maana ndugu zangu, jamaa zangu, familia yangu, nikishafanyia na wenyewe matibabu, halafu jambo lingine niweke pia na kinga katika mji ili kudhibiti wanga, wachawi na watu wenye roho mbaya, au mtu yote ima hana roho mbaya lakini anakuwa amekuja katika mji, ye amekuja kama kusalimia, lakini wale watu wabaya ima wanga wa wachawi wamemtuma kitu kibaya, mnasalimia naye, kumbe wewe katika kusalimia naye anakupachikia mzigo, wewe unakuja katika mji, unafika pale unakaa vizuri, unaongea, unamaliza, unaondoka, kumbe mzigo umeacha pale. Kwa nikawa nimefanya pia na hayo matibabu ya kinga, mambo yakawa mazuri. Kwa baada hapo nikaamua niwafundishe kaka yangu upande wa matibabu. Mpaka sasa hivi amefungua duka kubwa tu, ni agent mkubwa sana kwa mkoa wa Kigoma upande wa asali, na pia ndio ana duka kubwa sana la dawa, hizi dawa za Kiarabu na asili.
Tayib.
Na pia nikamfundisha na mdogo wangu mwingine wa pili kutoka mwisho ambaye naye yuko vizuri sana mashaallah, anaitwa Alhaji,
Naenda mjini, huyo alikuwa amekuja kufungua hapa.
yule aliyefungua basi yule yuko vizuri kweli kweli. Na pia nikawafundisha baadhi ya vijana hapa wilayani Kasulu. Na pia naendelea kuwafundisha na wengine, na kama vile nilivyoombwa hii elimu inabidi nisambaze hata kwa njia ya mtandao, kwa ndio sasa hivi naendelea kuitoa kwa njia ya mtandao.
Mtazamaji wa Mtoro TV, Kabongo Power ndio mdhamini mkuu wa kipindi hiki. Hii ikiwa ni sehemu ya pili mwendelezo wa vipindi vyetu kadha wa kadha kupitia hapa Mtoro TV. Na sisi tuko nyumbani kama hivyo ambavyo unaona, tunaendelea kukaa ile kinyumbani nyumbani. Leo siko studio, leo niko nje ya studio na eneo tofauti kabisa, eneo ambalo umelizoea. Nipo katika wilaya ya Kasulu, Kigoma, mwisho wa reli hapa. Mwenzangu Jafari Chings kamera namba 1, lakini kamera namba 2 yuko Zuberi mwana wa Abdallah. Mshirika mwenzetu ni Darsa TV ambaye tuko naye hapa toka tumefika hapa, na insha Allah tutakuwa naye mpaka mwisho safari. Msimamizi wa kipindi hiki ni Abeid Abid Ramadhan Mbonda, meneja wa vipindi Aisha binti Kibwana. Kutokea hapa nyumbani kwa mama mzazi wa Dr. Omar Bihizi, mtaa wa Sido, nyumba namba 11. Maajabu kidogo, unaweza ukashangaa kwa nini hiyo namba iko kwenye mti, lakini ndio uhalisia, namba imewekwa kwenye mti. Kidogo kina Bihizi wakati huo kwa wadogo wadogo hapa, taarifa alionipa mama ingawa sio hadhiri sana, walikuwa watundu watundu wakorofi wakorofi kidogo, watu wakina mandonga mandonga kimtindo hivi. Kwa hiyo namba ikaona waiweke kwenye mti pale, isikae kwenye nyumba, kwa sababu wanaweza wakaichukua namba wakaitupa kule. Kwa hiyo namba ya nyumba hii, namba iko kwenye mti kama hivyo ambavyo unaona inaonyeshwa hapo na kameramani wangu. Nikushukuru wewe kuweza kuungana nasi, lakini kwa lolote, kwa chochote, usisahau kusubscribe Masjidi Mtoro, subscribe Darsa TV, lakini pia unaruhusiwa kushare ili wengine waweze kuyapata haya. Wewe ni muhimu sana kwetu, endelea kutufuatilia katika vipindi kadha wa kadha. Safari ya kuelekea katika mti mkuu katika manispaa hii ya Kigoma, mwisho wa reli hapa. Nikushukuru. Mimi ni Sheikh.